Sisi hapa ndio tumekuja.
Bwana Gavana achukue wakati mmoja akuja tembelee sisi hapa katika shamba ya St. Kevin.
Kutokana na kubadilika kwa hali ya anga, aidha kumechangia kukauka kwa mto huu wa Turkwel ambapo wakazi hutegemea kwa mboga, na hawa ni wakazi wakizungumza.
Mboga, hatuna maji, mbuzi haipati maji, mbuzi haipati chakula, mboga tumekosa.
Wakazi hulazimika kujimba vidimbwi kwenye mto Turkwel ili kupata maji ya kukata kiu.
Naitwa Anna Ruth, ni mkazi wa Lodwar. Tunaomba serikali itusaidie kwa tunaona mabadiliko ya anga imebadilika, mto imekauka, hatuna mboga, mashamba imekauka. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti itusaidie, tuchimbie mabwawa maji ili tuweze kusaidika.
Kwa sasa ni siku 3 ambapo mto huu sasa umekauka. Wenyeji wametegemea pakubwa zaidi mto huu kwa wanyama wao kunywa maji na kumwagilia mashamba maji ili kwa vyakula vilivyopandwa. Hawa ni wakazi tu wakizungumza.
Changamoto yenye tumepitia kwa sasa siku 3 kuanzia saa hizi. Hii mto ilikuwa ikitusaidia maji. Mboga, tunanyunyizia mboga, mbuzi, wanyama, watu walikuwa wanatumia. Ilikuwa ni tunatumia. Lakini kwa sasa imekauka. Kukauka kwa mto imetuletea hatujui penye tunaelekea. Ukiona mapikipiki inapita ndani, ikitembea watu, na wakati maji iko watu huwa hawapiti.
Ni mambo yapi yanayochangia kwa kubadilika kwa hali ya anga na kubadilika kwa mazingira hususan haswa kwa wakazi? Mmoja wa wakulima anatueleza zaidi kwa kina.
This climate is changing, and the climate is changing really. Through the climate change, explosiveness of what you call mining, burning of the charcoals, and the all whereabouts that we are doing here for our sustainability of our own life. So the real Turkana government, Turkana County government, the red train of Turkwel has been diminished. It's now ending. It's now ending. So the flow is off. What are we going to do now? The county government has to relieve. Ikuja haraka haraka kusave watu wake. Huh? As from the end, Turkana South, about the end at Lake.
Changamoto ambayo tungeweza kusema kwa kweli, River Turkwel ilikuwa mama ya Turkana kabisa kwa njia hii lote. River Turkwel ilikuwa ikisaidia kwa Turkana kwa njia ya farming na pia domestic use, and also sisi wenyewe wa Turkana tulikuwa tukitumia hii mto kama mto ambaye inatusaidia kwa upande wa kupata maji ya kukunywa, ya kuogea na pia kufulia manguo. Na kwa sasa hivi mto imekuwa dry up, totally dry. If you can now see the river bank, we have some farmers loitering outside. We can see now pipes following the water behind the river bank. So some of the farmers hawana hata ile kitu inaitwa plastic pipe ya kuweza kufuta yale maji ili iweze kufikia kwa mashamba. They are now tired carrying water with jerrycans. And some of them are just away, they are something like 100 meters away from the river. So they are tired, and now the farmers and the farms also are getting dry due to little water in the river or dry up of the river. We can see now some people are now fishing fish at the corner of the river because we have no enough water. So some of the aquatic animals also in this river are suffering enough. Plus also the people of the county living within the river, farming, taking what you call the farming activity. The job now is becoming a problem to take place because this river normally used to serve the whole town. Now we cannot get mboga in town because the river is dry up. So we have no way to now to take place and to help ourselves. So what we are just requesting, we are just requesting for the NGOs and also the partners of the government that are now going to take place here in Turkana to come and help us also.
Kwa sasa mimea iko kwenye hali ya njia panda kwa kukauka kutokana na ukosefu wa maji kwenye mto huu wa Turkwel, ambapo wakazi wengi huchukua maji haya wakinyunyizia mashamba na mimea walioipanda, huku wengine wakitumia, na hawa tu ni baadhi ya wakulima wakilalamikia.
Vile nimekuwa nikisema, sisi hapa ndio tumekuja kama wakulima, tena wenzetu wa community wanahitaji ufahamu ya ukulima kama vile tunatumia hapa, wengine hawajui. Lakini tulivyosikia government imetia mkono kubwa kwa wakulima, tungetaka basi watutembelee au watembee siku moja waone kama vile tunafanya, tena waone styles zetu kama zinaweza saidia tena kwa community, kwa hii community, kwa sababu sisi tulipofika hapa tuliona kuna ukosefu wa chakula na tena kuna maji, na maji ambayo inaweza saidia tukaanza hii ukulima na hizi styles. Lakini wa viongozi wakitutembelea wataona styles tunatumia, waone kama zinaweza kuwa nzuri, hata zifunzwe community, ndio hii chakula tuna produce iendelee kuwa produced kwa wingi kwa community, watu wapate chakula.
Hiyo ma tanks ya kuinstall ili tusaidie kwa upande wa usambazaji ya maji na dawa. Hapa pia tuna changamoto ya mapipes. Hapa tunakutoa maji kutoka huko ni kitu kama 200 meters, na kweli hatuwezi. Tunapata ile mapipe tuko nazo ni chache na zile zimeisha, na ni kwa sababu ya ile ukosefu ya pesa ya kutosha hatuwezi kwa kununua mapipes. Ile kidogo tunapata kwa mbegu, mafuta inaishia hapo.
Pengine tu kwa gavana, endapo pia najua atakuwa akishirikiana pia nasi moja kwa moja, maanake alisema raundi hii anahitaji ni mtu mchapakazi, amejulikana pakubwa zaidi. Je, una ujumbe gani kwa kumweleza pia?
Kwa upande wa gavana, najua amekuwa na ile msimamo wa kufanya Turkana County kuwa ya kipaumbele kwa upande wa maendeleo, na kwa kweli ninamuomba bwana gavana achukue wakati mmoja akuja tembelee sisi hapa katika shamba ya St. Kevin, akuja aone vile tunaendelea hapa hivi.
Sawa. Kwa sasa wamemwomba gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan maarufu Simba ili aweze kuwatembelea waone jinsi na wanavyokuza kilimo katika mto wa Turkwel. Na hawa tu ni baadhi pia ya wanaosimamia.
We lack water and we can't expand. We can't expand our farming because there is no water for irrigation. But if we get water for irrigation, we get boreholes around. Since the river is dried up, has dried up because of the climate change. Now we don't have water here, and these plants are drying up. And we don't know how long this river will take to get on its source again. But now at the moment it is dried up. You can see even vehicles, we can see people playing football on the ground, on the bank of the river, on the heart of the river. And now the plants here are now going to dry up. The little we have, they are going to dry up, and we can't expand because there is no water. But if we get a borehole here, and we put a solar, because since we have a lot of sun, if we get a borehole here, we can irrigate a lot of land, and we can get manpower, we can expand this land, and there is this issue of starvation will actually subside. We will reduce this starvation in this area, following the supply of food through this river bank, this river Turkwel. Along this river, we can plant a lot of plants, varying from vegetables to stable grains like maize, like sorghum, like millet, like.
Kwa sasa mto Turkwel ambao umekuwa ukitegemewa pakubwa zaidi kwa ukulima, sasa wakazi wengi watataabika zaidi kuweza kuhangaika kwa ajili ya maji ya kunyunyizia mimea yao Na hata pia kutumika katika makazi yao. Mto huu pia wakazi wamekuwa wakikuza mboga, mahindi na hata mimea mingine ambayo yamekuwa ya manufaa makubwa zaidi kwa afya ya wakazi. Mboga za kienyeji zikiwemo sagaa, mrere, kunde na spinach ambayo kwa wingi zaidi imekuwa imenawiri zaidi katika baadhi ya mashamba yaliyoko katika kando kando mwa mto Turkwel. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, Turkana saa 1.